Ambazo tuwe matopeni, lakini tunakaa vizuri. Nini wake zangu? Wake zangu hapo. Naenda nao kwenye shughuli huko, naenda nao kuweka nao historia ya maisha.
Naona hapo na wekundu wa Msimbazi hapo
Sini baguzi.
Sawa kabisa.
Historia ni kitu muhimu. Historia vitendo, sio kuongea. Mimi sifanyi vitu vya ajabu ajabu. Vitu vingine vinaenda kama harusi harusi, vitu vingine vinaenda kama kitchen party, lakini mimi nataka viwe historia. Lazima kitu kiwe historia. Mimi nani? Mwani bwana. Wake zangu ndio nyinyi. Karibuni, tumefika jumba la makumbusho.
Karibuni sana.
Asante.
Karibu sana, karibu sana. Karibuni sana. Karibu sana, karibuni sana.
Nashukuru. Nashukuru sana. Nimekuja jumba la makumbusho.
Naam.
Bwana, nashukuru sana bwana.
Sawa.
Nimekuja na wake zangu uweze kujua tuna historia gani. Hawa wake zangu nimekuja nao jumba la makumbusho ili kuweka ukumbukumbu la torati kwamba kuna miaka tunaweza tukaelewana, kuna miaka tukakorofishana wakaondoka. Kwa hiyo niwe na historia ya kila mke wangu. Jamani wake zangu, sina ubaguzi, ni mwanaume wa kwanza ambaye hajachagua upande gani kuoa. Nimeoa Yanga, nimeoa Simba. Ane, ili kuendana na hali ya hewa iende safi, tuwe na maelewano, kupima Daily News inaendaje, kalenda inaendaje. Kwa hiyo nipo hapa makumbusho kuweka historia ya wake zangu wawili, Mama Kanchubana na Mama Mbulumundu. Niko nao hapa. Huyu alinifumania, usimuone hivi mpole. Alishawahi kunifumanio akaning'oa jino la kusagia la nyuma kabisa. Alinipiga jiwe. Sikumuona, lakini kamsamia bahati mbaya. Mke wangu wa Yanga. Na huyu Mbulumundu mke wangu wa Simba. Naye huyu simuone hivi, alishawahi kunikata mtama kama mara 7 hivi. Kwa sababu ya kulewa lewa bila sababu na kupoteza simu. Nilipoteza smartphone yake akanipiga mimi mitama. Usimuone hivi, anaitwa Mama Mitama. Huyu ni Osman. Kwa hiyo tumekuja hapa kuweka historia. Bwana mkubwa, sisi watu wa Simba sio maneno, ni vitendo.
Ndio.
Tunakuja kuweka hapa vitu vyetu. Nimekuja na CD zangu nimeleta huko ndani.
Sawa.
Sio CD, nimekuja na mashine, sio CD. CD ni kama mkanda wa harusi. CD kama mkanda wa harusi, mtu anaweka CD documentary ni mkanda wa harusi. Tupige picha kidogo. Amniangushi katika rekodi ya maisha. Historia ni muhimu. Naomba tukae chini kidogo. Tukae chini wake zangu. Tuko vizuri eh. Sasa naona kuna machache kidogo mnaweza mkaongea. Mke wangu wa Simba, ongea chochote katika historia yako ili ingie huko makumbusho.
Kwa mimi naona vizuri mume wangu, kwa sababu umekuja kutuweka makumbusho, ina maana ni historia.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi nina furaha kwa sababu umetuweka kwenye historia.
Ndio.
Sisi unajua Simba ndio tuko juu kuliko Yanga, unajua hilo?
Ni kweli.
Mimi napenda kweli mume wangu, afu tumevaa sare.
Asi ni kawaida, yani ni kawaida. Punguza mitama mama.
Basi sawa.
Usinipige tena mtama, naomba nisamehe.
Basi sawa, nimekusamea mume wangu.
Hiyo inaingia yote, inaingia makumbusho, sawa? Na mke wangu wa Yanga, talk to me baby.
Sawa.
Sio kwamba wanasema Simba eti ndio wako juu kuliko Yanga, hapana. Yeye ni makolo tu.
Ushaanza mambo yako bana.
Amna, sio hivyo. Na sapoti kwa watu wakija kwa makumbusho wakute CD, waangalie. Tufanye kwa vitendo.
Na kesho tarehe 6.
Taangalia.
Eti unawatakia heri Simba.
Nawatakia heri.
Nakupenda mke wangu asimu. Wake zangu, historia inaingia katika rekodi makumbusho. Tuko makumbusho. Ahmed Ally nakupa hai. Ahmed Ally nakupa hai. Damasi Ndumbaro nakupa hai. Mama Samia hai tu.
Kuoa unaoa wake tofauti Simba na Yanga ili kubalansi mzani. Jumba la makumbusho. Kaka umeandika zote?
Zote hizi mheshimiwa nimeshaandika. Tanzania wote na wale ambao sio wa Tanzania na viongozi wa nchi na wa vilabu vya mpira kwamba waje makumbusho hapa, waje walipe kiingilio kama jinsi ulivyolipa hapa makumbusho.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ehe.
Kwa hiyo historia yangu iko hapa, naamini wana Simba watakuja kuiona hapa.
Wote hapa, wote wana Simba wote watakuja hapa
Na hela watakazotoa zinaingia kwetu.
Zitaingia kwako mheshimiwa.
Asante.
Sawa sawa.
Asante bwana.